Amka na magazeti na Mkatavi TV.
Yes, ni Blue Monday Jumatatu hii hapa tarehe 22 mwezi huu hapa wa kwanza mwaka 2024. Mpenzi mtazamaji wa Mkatavi TV, tunakutana tena hapa asubuhi hii hapa njema anapokusogezea vichwa hivi hapa vya magazeti yetu pendwa ambaye amejitokeza nchini kwetu Tanzania. Magazeti leo ni mengi mengi, yamegusa ziara za Makonda, yamegusa ratiba ya Rais Samia Suluhu Hassan, bila kusahau mvua ambazo zinasumbua hasa katika jiji la Dar es Salaam. Mpenzi mtazamaji, sasa tunaanza na gazeti hili la Mwananchi. Wenyewe wanatuambia kwamba Malasusa anasema kwamba uchaguzi wa serikali za mitaa uwe wa mfano zaidi. Ametoa ombi maalum kwa Rais Samia Suluhu Hassan, amesema ukiendeshwa kwa uadilifu na uaminifu wa kutosha, uchaguzi mkuu utakuwa wa amani kabisa. Anakuambia Rais Samia Hassan akiwa na mkuu wa kanisa la Kiinjilisti la Kilutheri Tanzania, yani KKKT, Askofu Alex Malasusa, wakati wa ibada ya kuchangisha pesa. Katika ukurasa wa 4 unaweza ukaikuta habari hiyo katika gazeti hili hapa la Mwananchi. Chini hapo anakuambia mvua zaendelea kuleta majanga katika jiji la Dar es Salaam pamoja na mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Puto la msaidia anakuambia pungua kilo 50 sasa. Huyu hapo katika ukurasa wa mbele kabisa unaona hapa ni kaba na huyu ni baada sasa. Sasa hivi janki yuko hivi, zamani alikuwa ni kibonge kabisa. Gazeti la Habari Leo anakuambia wakuu, anakuambia na mwakubaliana, wakuu wakubaliana kuimarisha uwekezaji. Anakuambia Umi arudia marufuku kuzuia miili ya marehemu. Ukurasa wa 7 vyema kabisa habari hiyo unaikuta. Wanasema Samia tutatathmini migogoro ya ndoa, ataka watoto wapate miongozo ya dini pamoja na maisha. Anakuambia agiza wa bondeni kuhama, mvua kuendelea kunyesha. TAMISEMI yamsimamisha Dedi, CCM ya onya madc. Anakuambia madini yaja na mkakati kushirikisha vijana. Papa Francis amwalika Vatican Rais Samia Suluhu Hassan. Gridi ya taifa yaanza kupokea kilowati karibia 100 la bwawa la Nyerere. Ukurasa wa 3 habari hiyo unaikuta vizuri kabisa. Na tukiligeuza katika ukurasa wa nyuma hili gazeti wanakuambia watumie AFCON kutoa elimu ya afya. Stars yapokwa tongwe, yapokonywa tonge. DRC yaisimamisha Morocco pale. Simba wabariki uboreshaji wa katiba. Tunakamata gazeti jingine la Nipashe wenyewe wanakuambia Ummy Mwalimu ole wao watakaozuia maiti kisa deni hospitalini, na Makonda amtaka kigogo wa CCM akabidhi nyumba aliyonyang'anya. JWTZ yaonya askari wake unyanyasaji wa kingono. Angola itafuzu 16 bora. Anakuambia wazazi waliolipa michango shuleni kurejeshewa fedha. Utajuta, wanasema ni mmomonyoko wa maadili. Anakuambia wamshtua rais, awapa kazi viongozi wa dini. Papa amwalika Vatikani. Ukurasa wa 2 unaikuta vizuri kabisa habari hiyo katika gazeti hili hapa la Nipashe. Na wanakuambia hapa mafuriko jijini Dar es Salaam, asimulia maji yalivyochukua uhai wa mtoto wa jirani yake. Kocha amesema Tunisia haikuwa na bahati. Ukurasa wa 22 habari hiyo unaikuta katika gazeti la Nipashe. Na tukiligeuza kwa nyuma, wanakuambia Arteta awatoa hofu mashabiki wa rais, wachezaji Yanga walilia mashabiki. Simba Sport Club yapitisha mabao 6, wanachama wapongezwa, wapinga kipengele kimoja cha mwakilishi. Tunakamata gazeti la Majira. Majira wenyewe wanatuambia kwanza viongozi watatu wa juu kufanya ziara nchini. NAM yaazimia kuimarisha uwekezaji kukuza uchumi. Makonda amwacha njia panda Dedi. Urusi anasema kujadili mswada juu ya ukosoaji. Pia anakuambia marufuku hospitali kuzuia maiti, huyo ni Ummy Mwalimu. Pia hapa anakuambia Papa mwalika Rais Dr. Samia Suluhu Hassan Vatican pale. Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki yataja siri ya mwaliko huo Ziara yatarajia kufungua fursa nyingi kabisa. Askofu Malasusa apewa wosia akisimikwa KKT pale. Wanakuambia mwenyekiti wa serikali ya mtaa katika mtaa wa Kawe na raia wanakuambia waliosaidiana na baadhi ya wakazi katika mtaa wake kusafisha takataka zilizoletwa na maji kama unavyoona hapo katika habari picha hiyo. Samia anasema anachukulia uchaguzi wa mitaa kwa uzito mkubwa kabisa. Ukurasa wa nyuma gazeti la Majira wanakuambia Simba kujidhatiti, anakuambia kusanya bilioni 25 Singida Fountains Gate, anakuambia yagawanyika. Gazeti la Uhuru wenyewe wanatuambia kwamba serikali kufanya utafiti wa watu wenye uwezo wa kufanya kazi. Makonda atoa maagizo kwa viongozi pale Tanga. Mkurugenzi Pangani asimamishwa kazi. Rais Samia aagiza viongozi wa dini kusimamia maadili. Amesema kanisa lina nafasi kubwa katika anakuambia malezi ya jamii. Awataka wananchi kuchukua tahadhari na mvua ambazo bado zinaendelea kunyesha. NAM anakuambia yaazimia kuimarisha uwekezaji wa kukuza uchumi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Diplomasia ya kimataifa yazidi kung'ara, viongozi wa China, Cuba, Poland kutembelea Tanzania. Rais Dr. Samia pia kuzuru Indonesia, Norway pamoja na Vatican kwa papa pale. Ukurasa wa nyuma gazeti la Uhuru wanakuambia Zanzibar na mafanikio katika sekta ya michezo, Taifa Stars nafasi iko hapa African ya banwa na Zambia pungufu, Msuva aingia kambani. Hapa nakwambia Banda humwambii kitu kwa Samatta. Uvaaji wa soksi unavyoongeza mvuto. Wanakuambia Simba yatenga bajeti ya bilioni 25.4. Yanga Princess JKT Queens, ubabe ni ubabe tu. Timu ya JKT Queens na Yanga Princess leo zinachuana dimbani katika mchezo wa ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Ili hapa Jamvi la Habari wenyewe wanatuambia kwamba siku za mgao wa umeme zinahesabika Tanzania na kwenda kuandika historia mpya kukabiliana na changamoto ya umeme. Mradi wa bwawa la Nyerere wafikia asilimia 95.8. Majaribio ya kuwasha mitambo yafanyika kwa mafanikio makubwa. Mwezi wa pili na watatu mashine namba 9 na namba 8 zitaanza kazi. Dr. Biteko akutana na waziri mwenzake wa Misri kujadili umaliziaji wa miradi. Waziri Jafo anakwambia awaagiza wawekezaji kufanya tathmini ya mazingira. Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akipokea zawadi ya picha kutoka kwa mkuu mpya wa KKKT Askofu Dr. Alex Gehazi Malasusa mara baada ya ibada maalum ya kumwingiza kazini askofu huyo iliyofanyika katika kanisa kuu la Azania Front katika jiji la Dar es Salaam siku ya jana. Anakwambia NAM yaazimia kuimarisha uwekezaji ili kukuza uchumi. Huyo ni Kassim Majaliwa. Anakwambia Rais Museveni ayataka mataifa tajiri yakuze uchumi wa mataifa yanayoendelea. Gazeti la Wamachinga wenyewe wanatuambia kwamba Makamba amesema ugeni mzito kutoka China, Cuba, Poland kutua nchini. Rais Samia ni uso kwa uso na macho uso kwa uso. Anakuambia kwa Papa Francis amepewa mwaliko na kiongozi mkuu wa kanisa Katoliki duniani na nchi ya Vatikani Papa Francis Februari 11 na 12. Waziri wa mambo ya nje amesema lengo la ziara hiyo ni kukuza ushirikiano kati ya Tanzania pamoja na Vatican. Tanzania yazidi kuwa bora katika sekta ya utalii, yashika namba 2 Afrika kwa ongezeko la watalii kwa mwaka wa 2023. Makonda mwezi wa Machi mitambo mikubwa kuunganishwa mradi wa umeme wa JK Nyerere pale. Samia ashiriki hafla ya kuingizwa kazini KKKT Askofu Malasusa. Ukurasa wa pili habari hiyo naikuta vizuri kabisa, na ukiligeuza kwa nyuma gazeti hili wanakuambia Pamba FC ya chapa stand 4-1 pale Nyamagana. Taifa Stars yashindwa kupamba kwa Zambia waliokuwa pungufu kabisa. Hili hapa gazeti la Mwanaspoti ndo tunamaliza nalo. Wenyewe wanatuambia kwamba tumeamua bajeti mpya Simba usipime yaitangazia vita Yanga rasmi, rasimu nayo yapita Wanachama. Wanakuambia Gwede aipa jeuri Yanga, Arteta azingua mashabiki. Mpenzi mtazamaji, mzuka wa gofu Salsa anakuambia nimewasikia. Hayo magazeti ndo hayo nilikuwa nimekuandalia leo Blue Monday, Jumatatu ya 22 tarehe mwezi huu hapa wa kwanza mwaka wa 2024. Mpenzi mtazamaji, hii hapa ni Mkatavi TV.
Damka na magazeti na Mkatavi TV.